Priska, tumefika site.
Yeah, tumefika site.
Ya, hapa kuna kijana wetu ya ambaye ametoka nje ya box.
Mm. Okay.
Ya, leo tunaenda kuongea naye ya tupe uzoefu wake kuhusu namna gani yeye alitokaje nje ya box.
Aha. Alitokaje? Wenzake wengi wamefungwa, yeye akaamua kutoka.
Ya, kabisa.
Okay.
Ya, sasa kijana wetu ndo huyu huyu nadhani utafahamiana naye, atajitambulisha, utajua yeye ni nani.
Ah, ndo huyu. Oh. Oh. Okay. Mambo vipi Tanzania, karibuni tena nje ya box, siku ile ile, siku ya Jumatatu hapa hapa BW, na leo tuko site, tuko na mjasiriamali mdogo kabisa ambaye yeye ametoka nje ya box. Karibuni. Mambo vipi?
Mambo poa, karibu sana madam.
Asante, mzima.
Mimi mzima.
Habari ya majukumu?
Ah, Mungu mwema.
Naona unapika pika.
Ya mdogo mdogo, karibu sana.
Kaka kwa kupika pika. Umejifunza nini lini haya mambo?
Mambo kitambo kidogo.
Eh. Okay.
Ya, kitambo kidogo tangu mwaka jana ndo nimekuwa nikifanya haya mambo.
Okay. Basi nje ya box tukasema tukutembelee, ingekuwa ni vyema kabisa ukajitambulisha, unaitwa nani, ilikuwaje ukaanza kutengeneza vitu kama hivi?
Ya, ya. Asante. Kwa majina naitwa Adabu Michael Roberto.
Mm, mm,
Ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Stella Maris Mtwara University College.
mm,
Nachukua masomo ya Bachelor of Business Administration and Marketing mwaka wa tatu.
mm, mm. Mwaka wa tatu.
Yeah, yeah.
Okay.
Kwa hiyo na hizi harakati nilianza mwaka jana baada ya kufikiria namna nyingine ya kuweza kuishi katika mtaa.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo ndio maana nikafikiria wazo hili ambalo naendelea kulifanyia kazi,
mm. Kwa nini mishikaki?
kwa sababu ni kitu nachokiweza zaidi, kwa sababu nimefanya vitu vingine vingine, nimeuzauza karanga, kachori, baadaye akili kanituma kwamba hata hiki naweza, ya, hata mishikaki naweza.
Mm. Eh, eh, eh. Hata mishikaki unaweza.
Kwa hiyo
Ulianzaanzaje? Wazo ulipata wapi? Ulipata wapi mtaji? Kwa sababu umeshasema wewe ni mwanafunzi.
ya sahihi. Na mimi mtaji nimepata kwenye HESLB.
Mm.
Mimi ni mnufaika wa mkopo.
Mm.
Kwa hiyo nilitumia Boom, nikachukua sehemu ya Boom kwa ajili ya kuweza kuestablish mradi huu.
Okay. Mhm. Mhm. Kwa hiyo mtaji wako ulitoa kwenye Boom.
Yeah, Boom ndo lilinisaidia kuweza kuestablish.
Mtazamaji wa nje ya box, nadhani umesikia, alipata Boom akalitumia kuestablish huu mradi wa mishikaki. Kwa nini uliwaza kutengeneza mishikaki na sio kuchoma chipsi na sio kuuza nguo na sio kuuza viatu? Kwa nini uliwaza kutengeneza mishikaki?
Mimi nimekuwa mdau wa hii biashara kwa sababu hata kabla sijaanza kufanya niliwahi kuwaza.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo ni wazo ambalo lilikuwa ni la muda mrefu kidogo.
mm,
Kwa hiyo nikawa nafikiria kwamba nitakapopata fursa au nafasi nitaweza kulifanya.
mm, mm.
Kwa hiyo ni jambo ambalo nilikuwa nililiwaza mule kidogo ya wazo lilikuwa.
Ulikuwa unaliwaza au pamoja na kusoma biashara imechangia wewe kupata wazo tofauti?
Biashara ni of course, biashara ni accelerator kubwa, kwa sababu kusoma biashara na kufanya biashara ni kitu kizuri.
Mhm. Mm, mm,
Kwa hiyo niliona kwa sababu nasoma biashara, kwa hiyo naweza nikafanya jambo.
yeah.
Kwa hiyo nikaona naweza nikajikita kwenye biashara hii, basi nikaweza kufanya.
Mm, mm. Watu wengi wanakuwa wanatamani wafanye kitu kikubwa, wapate faida zaidi, lakini wewe ukafikiria kuchoma mishikaki, unapata faida.
Naam. Mishikaki inapata faida.
Faida yake unaweza ukairate kwa asilimia, usisemi kiwango.
Okay. Faida inapatikana kutegemeana na mambo mawili.
Mm,
Jambo la kwanza ni ukataji wa nyama.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo wewe ndio unaamua. Kwa mfano kwenye kilo 3 unaamua labda nipate nitoe mishikaki labda 90.
mm, mm,
Mishikaki 90 ukitoa gharama basi kuna chochote unaweza kupata.
mm,
Kwa hiyo ingekuwa ina faida nisingefanya.
mm.
Nafanya kwa sababu kuna chochote kitu kinapatikana.
Tuanze hapo hapo. Ulianza na kilo 3 ama ulianza na kiasi gani?
Ya, nilianza na kilo 3
Kilo 3. Kilo 3 kwa gharama ya kawaida ulitumia bajeti kiasi gani?
kama 27,000.
27,000.
Ya, 27 27 unaweza ukauza ukapata 30,000 na kitu, 38.
Baada ya kuuza? Okay.
Kwa hiyo ukitoa gharama 5,000 elfu ngapi inapatikana?
38,000 inapatikana.
Ya.
Kuna kitu chochote kikubwa ambacho umeshawahi kukifanya au umeshawahi kunufaika kutokana na hii biashara?
Ya, mambo mengi sana. Mambo mengi sana.
Naomba nitajie vitatu tu.
Of course, kwanza nimeweza kuishi katika mazingira ya Mtwara, nimeweza kulipa kodi kwa kutumia harakati hii, lakini pia na unyama huu
Mm. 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 Ah, ujamaa uko wapi?
huu hapa unyama, usafiri kabisa.
Kwa kumbe tuna usafiri hapa. Huu umetokana na hii.
Hapa hapa kabisa.
Ah, usiniambie. Una miaka 2 au una mwaka mmoja?
Na mwaka mmoja na miezi kama yeah, pata pikipiki.
Kwa toka umeanza una mwaka mmoja na miezi kadhaa, umepata pikipiki, umepata hela ya pango.
Yeah, nipata pango, naishi na sehemu ya ada kidogo na boost. Kwa safi kabisa.
Naomba unisaidie kumwambia mtazamaji wa Nje ya Box, umefanyaje fanyaje kuweka bajeti zako mpaka ukaweza kupata pikipiki, ukaweza kupata hela ya kodi kupitia biashara hii, sababu umeniambia kwa siku unaweza ukapata faida ya shilingi 5,000.
Yeah, nashukuru sana. Kwanza ningependa kuambia watu wa nje ya box, especially wasomi. Elimu ni kitu cha kwanza, lakini transformation ya elimu katika real life ni jambo la pili. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa inabidi kwanza uwe na uwezo wa kubadilisha elimu ya darasani kuleta katika uhalisia. Kwa hiyo mimi nione nianze na hili wazo. Na katika maisha labda unafanya biashara, kuna kitu tunaita cost, yani control of cost. Mimi najua namna ya kucontrol cost ili niweze kupata faida, na faida ile pale unatumia vizuri, basi unakuwa na malengo, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri lazima uwe na lengo fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifanya nikijua aina ya lengo ninakuwa nikilitaka.
Swali la kizushi, una girlfriend?
Naam. Yeah, I have.
Unamhudumia kupitia biashara hii na anaridhika?
Yeah, namhudumia vizuri sana. Yeah, of course. She's beautiful.
Beautiful.
Yeah.
Na ana enjoy.
Na enjoy kwa sababu japokuwa changamoto ni kwenye kujitambulisha.
Kwenye kujitambulisha kivipi yani kwamba boyfriend wangu anafanya anauza mishikaki.
Kwamba bibi wako anafanya kazi gani? Yeah. But hayuko shy to say the truth kwa sababu nimekuwa naye pia hapa, tulikuwa tukipambana wote.
Kwa hiyo yuko proud na hiki unachokifanya.
She is so proud. She knows that hii sio dream yangu, but huwezi kuwa na dream kubwa kama hujaanza na ndogo.
Okay.
Kwa hiyo ndoto kubwa inatengenezwa na ndoto ndogo ndogo. Kwa hiyo ni sections katika maisha.
Kwa hiyo hii ni ndoto yako ndogo.
Hii ni sehemu ya hii kidogo ni siri.
Ndoto yako kubwa ni nini?
Sasa nitavujisha kabla sijala.
Aiweke hivyo hivyo ikiwa ndani ya box, baadaye tutaifungua tena kama tulivyofungua hii.
Maybe natamani kuja kuajiri wasomi hata milioni 2. That's my big dream, yeah. Niwasaidie wasomi wale ambao watashindwa kutransform, basi wanisaidie mimi kutransform vile ambavyo nimeshavitengeneza.
Wow. Kwa kile ambacho umekiplani kichwani kwako unatamani baadaye uje uajiri watu wengine.
Yeah.
Unamwambia nini yule graduate au yule aliyemaliza chuo yuko nyumbani anasubiri kuajiriwa, hana chochote cha kufanya, akiamka asubuhi yeye anawaza kuandika barua, kuomba kazi popote pale. Unamwambia nini? Afanye nini?
Of course, fursa ya kwanza ni sehemu ambayo upo. Yaani wewe mazingira yako uliopo ndo fursa namba moja. Kwa hiyo anapaswa kutumia mazingira yake. Kwa mfano, mimi wakati naendelea kuishi huku mtaani niligundua kwamba mazingira yangu yanaweza kanipa chochote. Na hapa hata ukicalculate hata 300,000 hapa hamna ya capital. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anatumia simu ya 700,000 lakini angeweza kuiuza maybe simu ya 700,000 kanunua ya 200,000, 500,000 ka innovate kitu chochote. Kwa hiyo ningetumia msemo wa Masela kwamba watoke magetoni.
Watoke magetoni.
Watoke magetoni, wapambane, wakubali kuanza chini, hata kama ni biashara ndogo, hata kama ni jambo dogo, basi wakubali kuweza kuanza chini.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Mimi nashukuru mtazamaji wa Nje ya Box, tuko na kaka Adabu.
No.
Tuko na kaka Adabu hapa anatuchomea chomea mishikaki.
Yeah.
Ni mwanafunzi huyu wa chuo kikuu cha Stella Maris hapa hapa Mtwara, na ametuambia namna alivyoanza, alivyofika na vitu gani ambavyo amefanikiwa.
Yeah.
Ana mwaka mmoja tu na miezi kadhaa. Lakini natamani nimwalike mtaalamu wa masuala ya biashara, yeye aje atuambie na azungumze na wale ambao wako nyumbani, anawashauri nini kupitia mfano huu hai ambao tumeuona hapa.
Nje?
Karibu Mr. Elia.
Nashukuru sana, nadhani umekuwa na mazungumzo marefu na ndugu Adabu hapa. Ndio,
Mr. Elia, leo tumetoka, tuko site, tumekutana na Adabu kama alivyosema yeye ni mwanafunzi na anachoma mishikaki na alitumia mtaji kutoka kwenye boom, wanasema ni kile ambacho anapewa na serikali.
ndio, ndio, ndio,
Wewe kama mkufunzi, wewe kama mdau, wewe kama mwezeshaji wa wafanyabiashara na mambo ya kijamii, unamwambia vipi yule nini yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatuangalia, anatamani kuwa kama Mr.
ndio, ndio.
Adabu?
Naam, asante sana ndugu Priska. Kimsingi kupitia Adabu hapa tunaweza tukajifunza vitu vingi. Kwanza Adabu ametuambia kwamba yeye aliwaza, alikuwa na wazo, lakini baada ya kuwaza, kupata wazo, aliamua kuingia katika utekelezaji. Sasa katika utekelezaji akatumia nyenzo ambayo alikuwa nayo. Yeye anapata mkopo kutoka bodi ya mikopo kwa sababu ni mwanafunzi wa chuo kikuu.
Mikopo.
Sasa sehemu ya mkopo akatumia kuanzisha hiki kitu. Sasa kwa yule ambaye yuko nyumbani na ana wazo, kuna njia nyingi au namna nyingi ambayo unaweza ukapiga hatua. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa na wazo, lakini jambo la pili ni kuthubutu. Yeye alithubutu kutumia sehemu ya mkopo wake, na kama alivyosema, ametoa mfano mzuri sana kwamba unaweza kukuta huyu aliyeko nyumbani anatumia simu ya 600,000, 700,000 au milioni 1, ajui kwamba ule ni mtaji ambao angetumia kufanya kitu fulani, japo ni kitu kidogo, lakini baadaye kupitia hicho anachofanya, kama ambavyo amefanya huyu, anasema amenunua pikipiki. Pikipiki ni milioni 2 na lakini mtaji alioanzia hapa amesema haikufika hata 30,000. Sasa unaona namna ambavyo huyu mtu aliyeko nyumbani anaweza akajifunza kupitia Adabu kwamba ukiwa na wazo ni swala la wewe kuamua kwamba hili wazo naenda nalo vipi, na ukathubutu, na kuna namna nyingi ambavyo unaweza ukafanya ukainuka kutoka hapo ulipo na ukapiga hatua.
Yeah. Sijui nikukatishe, sijui nikuulize kidogo kwamba kwa hiyo unamwambia yule aliyeko nyumbani mwenye simu ya 700,000, mwenye simu ya milioni 3 kwamba simu yake aitumie kama mtaji, ama unamshauri nini?
Ndio. Kiukweli ni kwamba mtaji wa kwanza ni wazo lile ulilonalo, lakini sasa ukija kwenye mtaji wa pesa unaweza ukatumia kile ulichonacho. Kwa hiyo kama anaona kwamba ile simu anaweza akaibadilisha ikawa pesa na akafanyia wazo fulani ambalo yeye analo kwa sasa, ni sahihi kabisa, kwa sababu kile ulichonacho ambacho ni cha kwako ni mtaji wako wa kwanza. Lakini kuna njia nyingi ambazo watu pia hupata mitaji. Unaweza ukaongea na ndugu au wazazi wakakusaidia kama ni sehemu ya mtaji ambao unahisi kwamba wanaweza wakamudu, ndugu, jamaa au marafiki wakakusaidia. Lakini wakati mwingine pia mitaji inapatikana kwa kukopa. Mtu anaweza akawa labda ana shamba, shamba lile lipo limekaa, anaweza akatumia lile shamba kupata mkopo, kwamba lile shamba akaweka rehani, akachukua mkopo kupitia lile shamba akafanyia biashara au akaweka lile wazo lake katika utekelezaji. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mbinu au njia ambazo mtu anaweza akatumia kupata mtaji na kufanya biashara au kutekeleza lile wazo ambalo analo.
Sababu kubwa ambayo nafikiri vijana wengi wanakuwa wanafungwa kwenye boksi ni aibu. Adabu hapa amethubutu kuchoma mishikaki, lakini ukimfuata yule ambaye amemaliza degree au amemaliza diploma, ukimwambia akachome mishikaki au akachome chipsi, ni uongo, atakataa, kwa sababu anaamini ana vision ile aliyoisoma yeye kwamba nitaenda kuajiriwa ofisini, nitafanya kazi hii, nitafanya kazi hii, sio kazi ya kuchoma chipsi. Unamshawishi nini yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi ana vyeti vyake ndani, anatamani apate kitu cha kufanya, lakini ni aibu ambayo iko ndani yake. Yeye akisimama anachoma chipsi au anachoma mishikaki, anakuwa kama amevua ile degree yake ameiweka pembeni. Unamwambia nini?
Kwani degree ile mwisho lengo lake ni nini? Lengo la degree si
Lengo la degree ni kupata hela, kuajiriwa, kupata hela.
kupata hela.
Yes.
Kwani mtu anapoajiriwa si anaajiriwa ili apate hela? Huyu anayechoma mishikaki anapata nini hapa?
Anapata hela.
Ule ni mtazamo. Kinachotesa vijana wengi ni mtazamo kwamba kwa sababu mimi nina vyeti, nina degree, hii kazi siwezi kufanya. Lakini mwisho wa siku lengo ni nini? Kwa sababu lazima tuishi. Na kwa nini unaishi? Kwa hiyo sasa ni swala la wewe kuchagua. Unaishi bila malengo kwa sababu tu una degree, au uishi kwa malengo na utimize malengo yako pamoja na degree yako, si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku elimu ile pia inapaswa itusaidie kuishi uhalisia. Huyu anasomea biashara, si ndio? Hapa anachofanya ana practice, anafanyia mazoezi kile anachosoma, si ndio? Sasa angesema mimi nina degree siwezi kufanya kuchoma mshikaki, ina maana hii hela angekuwa haipati, angekuwa hawezi kulipa kodi, angekuwa hajanunua usafiri na angekuwa pengine anahangaika kuombaomba ada.
Yeah.
Lakini amesema kupitia hii biashara anaweza kumalizia sehemu ya ada ambayo inabaki, ameweza kununua usafiri, anaweza kulisha familia, unaona, pamoja na kwamba anasomea nini? Anasomea degree. Kwa hiyo nimewashauri vijana, hii mitazamo ya kufikiria kwamba hiki nikifanya ni cha aibu ni mitazamo yetu tu. Ukishafanya Kwanza jamii itakuheshimu. Unajua unapofanya kitu chako kinachokuingizia wewe kipato, unaheshimika kwa sababu wewe unacho kipato, kuliko yule ambaye anaona aibu, amekaa nyumbani anafanya kuomba msaada ili aweze kuishi, au amekaa nyumbani analishwa na baba na mama na umri umeshaenda na ana vyeti vyake, hajatoka nje ya box na kuwaza kwamba naweza nikatumia pesa kidogo kufanya kitu ambacho kitaniingizia mimi kipato changu, na kupitia hicho kipato mimi nikamudu maisha yangu na kupiga hatua.
Mtazamaji wa Nje ya Box, ni kushukuru sana kwa kututazama na kutusikiliza. Naamini umejifunza vitu vingi, na wewe ambaye uko nyumbani leo, ambaye unatamani kutoka, mchukulie Adabu kama mfano, sababu ametoka, amewaza, amepata wazo, akatumia kile alichonacho kwa muda huo. Lakini sasa hivi tunamuona anachoma mishikaki, lakini ana usafiri kama pikipiki, anaweza kumudu maisha yake kwa kipato anachokipata kupitia mishikaki. Niwashukuru sana, asante Mr. Adabu, tukutakie kazi njema. Mr. Elia, nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, mishikaki, unataka kula?
Hivi hatuli
Seriously, chukua, lazima tumuungishe. Hii itakuwa off camera.
Sawa, sawa.
Nikushukuru mtazamaji wa Nje Box, tukutane tena siku nyingine Jumatatu hapa hapa BW. Thank you.
BWTV, BWTV.